Kadhi wakati huo. Sasa ni moja katika mawili, aidha yeye antumika kwenye kufanya hivyo au yeye hakuwamo, watu wamuonesha nguvu, lakini tabu kubwa ni kwamba Kiislamu na mbona nyamaza mpaka leo Stambuli na Mwanzia wayasema maneno haya. Sasa baina ya kuogopa waliokutenza nguvu na kumwogopa Mwenyezi Mungu, wewe na elimu yako na uadilifu wako unkata shauri Mungu bana, kama utanikasirikia nikasirikia, lakini hawa mabana hawana nia njema na mimi ninawawata tu watezee mali ya Waislamu ambao washatangulia mbele za haki, wako kwako huko. Hiki Jonathan, na ni muhimu Waislamu waelewe kwamba asije mtu akawa maneno tamu mkakubali. Kama ninavyoomba hapa kila siku, usikubali mtu akawa yeye wewe wamsikiza, lakini kwa moyo. Kama mimi sasa, ili kukufafanulia, wanisikiza lakini ushakatikiwa wewe kwa Stambuli cha mzoea. Nisikize kwa makini, hata kama unipendi, itia akilini kwanza, sikiza ninayoyasema, nasema kweli au nasema urongo? Kisha wewe tafiti, tafuta. Kwa mfano vipindi vyetu sisi tuna nyaraka, waziona, je, nyaraka hizi ni kweli? Kisha ndio ukate shauri. Kwa mfano kulikuja wakati, sijui ndugu Kennedy kama kulikuwa na nyaraka moja nampa ndugu Kennedy, Kadhi's Court.
Nafikiri mtazamaji, bila shaka kama unavyoona ni kwamba tuweka mambo peupe hapa kuhusiana na ukweli kuhusu mali ya wakfu. Sehemu ni ya 14 na tutajaribu kuweka mambo waziwazi hapa. Kwa wale ambao mnafuatilizia likes zenu, bila shaka naziona, nitakuwa naziangazia kadri muda unavyosonga. Takriban dakika 14 zimesalia kuweza kugonga saa 12 kamili. Naona Sheima Jays ni kati ya wale ambao wapo pamoja nasi katika kipindi kama hiki. Kina Alamin, bila shaka asanteni sana. Nitakuwa tunaangazia kati ya wale ambao wameweza kutundika comments zao, na tafadhali mtatuia radhi mkiona kwamba mtandao unajiburuta, basi itakuwa ni matatizo tu ya angavu, kwa hivyo mtatuia radhi, lakini nafahamishwa Star tayari katika streaming yetu ile nyaraka ambayo ulikuwa unakusudia kuiweka wazi ipo kwa sasa.
Nyaraka ambayo inakuja kwenye skrini yako sasa hivi ni kujaribu kuonesha kwamba kuna wakati kulikuwa na Constitution of Kenya Review Commission ambayo ilikuwa inasimamiwa na mtaalamu mmoja aitwa Yashpal Ghai na PLO Lumumba. Wakati ule kulikuwa na msukumano mkubwa sana baina ya Waislamu na wasio Waislamu nchini Kenya kuhusu masuala ya mahakama za kadhi.
Naam.
Katika msukumo ule kulikuja malumbano baina ya jamii hizo mbili, ya Waislamu na wasio Waislamu. Kulikuwa na shirika moja likijulikana kama Kenya Assembly of Ulamas and Imams, Kauli, ambao al-akh Ustadh Badru, almarhum Ustadh Shaaban, almarhum Sheikh Ali Abdallah Mawi mzee wetu, Shimasi Mukhdar Khitami huyu, kulikuwa na ndugu yangu twamwita Bela Muhammad Sheikh Ali Mwinzagu. Ilibidi kama unavyoona ili jarida la Constitution of Kenya Review Commission mwezi wa Januari, hapa juu chini ya neno news utaona mwaka 2003. Newsletter is a publication of the Constitution of Kenya Review Commission. Sasa unaona Kadhi's Court. Sasa Kennedy, twende chini ya hiyo jarida kidogo. Kadhi's Court, hii ni picha yangu sasa. Sawa? Kadhi's Court, alafu setting the record straight. Setting the record straight. Na mwandishi kama sikukosea, kulikuwa na bwana anaitwa Isaac Hassan,
Na Isaac Hassan, naam,
ndiye mwandishi. Unaona setting the record straight.
Aliyekuwa IEBC wakati huo. All right.
Sawa. Sasa hapa ilibidi twende na kauli, nikatiwe tikiti kwa sababu ilibidi nibebe nyaraka za kuidhinisha na kuthibitisha kwamba hichi kitu hamwezi kukifuta kwenye katiba. Na hii picha napigwa hapa, nazungumza na Yashpal Ghai na PLO Lumumba. Yashpal Ghai baada ya kunisikiza kama nilivyokuwa tumekisia sote mimi na wenzangu kwamba atataka shekhe, unayo hata fotokopi hayo usemayo. Ukumbuke yeye ni somo ambalo yeye ni mtaalamu constitution. Aliponiuliza ikawa mimi nishampigia fotokopi karatasi zote nikampa kwamba ni hii, akathibitisha kwamba naam, ndizo kweli hizi. Ndio hii picha sasa ninaitumia leo kuwaonyesha kwamba haya mambo mwaka 2003 mimi nilikuwamo kwenye mambo haya. Na nimekombea Isaac Hassan, yeye alikuwako pale pale, ndio akakata shauri kuiandika kwenye jarida hili mwezi huo wa kwanza mwaka 2003. Sawa.
Naam.
Na masala ya kadhi tushayazungumza sana hapa kutoka 1441 kwenda kuhiji Maka.
Ndio.
1441 hata Vasco da Gama hajaja, kuna kadhi. Kwa hivyo ninachojaribu kusema si kitu ambacho serikali yatufanyia kama fadhila, it's not a favor. Umeelewa?
Sana.
Sasa kadhi akiwa kwenye tume ya kusimamia wakfu awe ni mwadilifu na ana ilmu, ndiye ambaye apaswa kuzungumza zaidi kuliko yote, kwa sababu wawili, awe ni waziri Attorney General, awe PC wa pwani yoyote, ni ex officio members. Kwa hivyo wanakuja pale kama observers ili kuhakikisha ile mali haifujwi. Tumetoa ushahidi kwamba Mahihu wakati fulani alitumia cheo chake akachukua ardhi ya wakfu akaitoa.
Tumeona ushahidi kwenye Mathias Cares report. Mbali na Mahiu, baadhi ya Waislamu wasimamia wakfu hawakuweza kueleza faili fulani ziko wapi, hawakuweza kueleza ni vipi zimepotea, hakuweza kueleza kwa nini waweka pesa benki nne tofauti. Sasa haya kwa mtu yote mwenye akili si mambo waweza yapuuze kawa no, watanena tuanzie ni upya tu. No, tujue hisabu hizi faili zilikuwa ni nini, ni ardhi, ni nyumba, ni kioski, ni mkokoteni, tujue kwanza. Alafu pato lake lilikuwa ni ngapi, sawa. Kisha tuje tuangalie pato lililoko sasa liambiwalo 10 billion. Je, value ya hii ardhi hivi sasa kweli hii ni ardhi ya shilingi 117 na senti 65, town center ground rate? Tufanye comparative analysis, tutathmini kwa kuangalia hii na hii, hii hapa iko hii ndogo kuliko hii ardhi. Mbona huyu alipa 117 na senti 65 na huyu alipa shilingi 50,000 kwa mwezi, na yake ndogo kuliko hii ya 117 na senti 65? Wajua hii ilipotolewa hii ilikuwa 1940 ndio. Je, kikanuni za Kenya 1940 huwa haifanyii valuation tena, ikaangaliwa vile soko la ardhi linavyopanda, ikawa na hizi za panda. Sasa watu wengi huwa watukulia haya mambo kimchezo. Hata sijui kwa nini tume yaona isukume mbio mbio haya mambo yeshe. Haya si mambo mwaweza yapuuza mkayasukuma mbio mbio ya kesha kukaundwa kanuni mpya. Hamujatueleza ile iliyokuweko, watu walikuwa wanaiweka kando kiasi gani, wakafanya ufujaji waliofanya, wakafanya wizi waliofanya. Je, wanaiba kiasi gani mali ya Mwijabu? Wanafuja kiasi gani mali ya Bamkele? Je, ya Rikeshi wamfanya nini? Je, ya nani wamfanya nini? Kwa sababu gani? Mimi nitakwambia kitu Mwanzia na watizamaji kwa uchache, kwa uchache. Msikiti wa Rikeshi kwa uchache
Naam.
waweza kuingiza 431,765 iwe kwa mwaka au kwa tuseme kwa mwaka au kwa muda wote kutoka iwekwe wakfu mpaka sasa ifikisha 431,765. Msikiti wa Rikeshi ni msikiti wa mlango wa Papa. Mandhri 867,980. Sasa tuseme ni kutoka uwekwe kwenye wakfu pesa zimfika kiasi hichi, tuseme hivyo au ni kila mwaka ili ndilo pato, hatujajua sasa kwa plot, manake wamezitia na namba. Abdallah Shimbwa 13,196, Hemed bin Sheikh 6,050, Duweki 38,400 shilingi za Kenya. Msikiti wa Ibadhi 480,000, Juma Muunzi 216,000, msikiti wa Mwijabu 388,470. Sawa. Kisha na nyakfu ngapi za tia ngapi?
Kesho asubuhi.
Tumeelewana? Sasa haya ni mambo yatakafuatiliwa bwana. Hizi pesa ni za kila mwaka, za kutoka uwakfu uwekwe, ya kila mwezi. Hukueleza hapa, untia pesa kamili tu. Sawa, twende kwenye ile ramani ya Kilindini Road.
Wewe waona ni ramani ndogo.
Ni sehemu kubwa sana.
Sasa ardhi kama ile yaleta ngapi? Naweza kukwambia mimi mwanzia, ikifika mwaka huu benki fulani ina shilingi milioni kadhaa za wakfu. Wakfu huu ulioko pwani peke yake, mi nakwambia kabla hujakuwa nationalized, kwa sababu mswada wataka nationalize wakfu huu, wataka utaifisha, wataka ufanye ni wa kitaifa. Haujawafaa wenyewe humu, ufanye wa kitaifa vipi? Ndio yale aliyomfanya Ali Bamkele jana kulia, kwa sababu ajua dhiki iliyomo ndani ya family, halafu yeye ana mpaka deed plan zile, ajua ardhi yetu ni wapi mpaka wapi, ajua wangekuwa waishi vipi. Sasa iwapo kuwemo kwenye wakfu, nyinyi mwatuonesha sisi nguvu, mwafanya mutakavyo na ardhi zetu na sisi hatufaidi. Nini chazuia nyinyi kuturushimbwa? Mimi nakwambia we hujui, mimi nakwambia mi nawajua watu ambao wahusiana na nyakfu ninazokutajia. Sawa?
Sawa.
Haya, nakupa kama kiondo. Profesa Rashid Mzee ni mmoja katika, wewe waona waweza mshinda kuupeleka.
Hawezi kushindwa.
Sasa nakupa tu alikuwa meya, wamshinda yeye?
La.
Dadangu alikuwa mtoto wa Salim Ibrahim Juma almarhum. Kuna Farid Abdullahi Ahmed, kuna Abdullahi Omar Yunus Bashir, former commandant GSU, Mwijabu bado. Kuna Muhammad Rashid Sud na Kasim Muhammad Umeya. Sasa hawa wakikaa pamoja watu 10 kama trustees wa Mwijabu, wao wanaweza kushindwa kupeleka ardhi za Mwijabu na mali ya Mwijabu?
Haiwezekani, bila shaka hawezi kushindwa. Maanake ni watu tajika na haiba zao na tajriba.
Sasa waona na wao hata kama hawataki kupeleka wao, mawakili wao tu wakaambia hebu simamieni hichi kitu. Sasa justification ya nyinyi kuona mna akili sana, mzuie hawa kusimamia mali yao, maona nyinyi mtapeleka nyinyi, huwa mnatumia kigezo gani? Hii wajua jana. Ndio hapo sasa utakuja kuona kuwa Mwijabu plot namba hii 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 inkuwa subdivided. Sasa wewe ukija na title hii waambia lakini shekhe namba hiyo. Sheikh Abdillahi Nassir, msimamo wangu kuwa siko second reading mswada uzuiwe kuundwa tume ya kuchunguza mali ya wakfu yalivyofujwa na wahusika ni kina nani.
Kisha tutakuja shauriana na wenye mali kuhusu vipi kuundwe kanuni mpya. Si mali ya serikali. Serikali ni trustee. Haya ndio maoni yangu.
Tayeb. Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, na inapokuja katika swala ambalo umetaja la comparative analysis, masala ya evaluation, mambo kama hayo, seriously, manake swala hili limuuliza jana Bwana Ali Bamkele, manake nilishangaa sana kusema kwamba wao hata kufikia hivi majuzi walikuwa wakipokea sehemu ambazo wameweka mali yao wakfu shilingi 50 kwa mwaka, na ndio twaja pale pale star, na sijui labda tuhitaji kutathmini sana kanuni za wakfu moja kwa moja. Tunahitaji kutathmini kanuni za wakfu tujue inapokuja katika masala kama hayo, maanake wewe wasema ni jambo ambalo aliingia akilini ya kwamba katika kipindi sawa, kwa sababu mali yenyewe mliweka miaka 70 iliyopita, kipindi cha miaka 99 kijafika, basi mtakuwa mnatupatia shilingi 50 kila mwaka.
1942 tumfanya sawa, 1963 tumpata uhuru bana.
42. Na hivi inapokuja katika kikanuni, hii tume wakfu inatathmini vipi jambo hili? Maanake ni jambo ambalo aliingia akilini wallahi.
Ni corporate body. Ona hivi sisi tunavyosema, usione ajabu tukapata summons waitwa corporate body ambayo yaweza kutushtaki, lakini yasahau kwamba na wao waweza kushtakiwa. Wanaelewa?
Sana.
Kisha kuna jopo la mawakili Waislamu ambao washauriana nao, na yote haya yatokea. Wajua mambo yatia uchungu, na alafu watu wengi kwa kutofahamu huwa ndio pale unaona mtu anakuja na kashifu serikali. Huyu aloiba ankuta mlango wazi na watchman hayuko au yuko anlala, na mimi nakuajiri wewe watchman ili huyu hata akija kukuta mlango wazi asiweze kuingia. Sasa huyu anaingia antoa vitu vyote. Sasa huyu ataka mimi nikamtafute mwivi?
Oh, ni askari bila shaka.
Sasa nakuuliza wewe askari, wewe ujidaie commissioner, ujidaie kadhi, ujidaie nini, mimi nakuuliza wewe, vitu vyetu mbona viko hivi? Sasa hili lilikuwa ni jukumu la Attorney General's Office, PC's office, kuwauliza hawa mbona kwafanywa hivi. Siku moja ninakwambia shida yetu sisi hapa, lau wanipa mimi kazi fulani, nisikize vizuri Mwanzia na watizamaji, shida ya jamii yetu kubwa, wewe wataka mimi niwajibike kuhusu kazi fulani, na mimi ile kazi sina uzoefu na uelevu mzuri wa ile kazi.
Naam.
Najua mtu ambaye aijua, anayependukia ile kazi, aijua vizuri, lakini mimi sina moyo wa kukwambia la, Mwanzia, hichi kitu mimi kweli nakushukuru kwa heshima yako, uniona mimi naweza ifanya vizuri hii kazi, lakini Mwalimu Maguzo ni fani yake, ni bora tukue yeye kuliko mimi.
Ndio. Ndio. Na wakati mwingine inakuwa ni ngumu kufanya hivyo.
Ndio kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya chuki. Lakini kawaida ndio nikakwambia, kama Muislamu kweli, yule mtu we husemi naye mwateta, lakini madamu wajua wewe yule ajua kuliko wewe, weza kuwa na moyo, kwa sababu ukijua Mungu na malaika mashahidi, mwambie muhusika kwamba la, mimi nakushukuru kwa kunilenga mimi, lakini hata nikuambie kweli, katika jamii yetu yule ni bora zaidi kuliko mimi. Na ukenda kwa sana kusimwambia, kwa sababu mimi naye hatusikizani, asija kaona kama ana rai ya kutaka kuikataa hii kazi, kwa sababu ninasema mimi. Vile vile Uislamu kama haki ni hata ya Mkristo, wanaelewa?
Naam.
Na wewe unkuja kuulizwa kwa vipi yule apawe hichi kitu ati nchake kweli, na wewe wajua nchake, kwa sababu ni Mkristo, usimruke, sema kweli, kwa sababu shahidi si huyu asemaye, shahidi ni Mungu, kwamba akuona. Ndio ile wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, usichanganye haki na batil na usifite haki ilhali wajua. Kumbuka nikikwambia hiyo aya hapa
Sana.
imelengwa Yahudi, lakini wakati huo walikuwa wao ndio wana Taurati, Zaburi na Injili wanaletewa wao. Haki ile ile, aya ile ile iko hai leo kwa Waislamu ambao wanaletewa Qur'ani kama kitabu kilichokamilika. Sasa pazungumzwe haki hata kama ni uchungu, lakini izungumzwe ili umma ujue, ili jambo lisije ikawa kama laendelezwa kwa hikma, kesho na watakaoingia pia watafanya kwa itakuwa ni si wale walifanya, mbona haikuwa lolote. Iwe watu watakuwa na tahadhari na wataogopa kugusa mali ile ya wakfu na kuifuja, wakati kuna mayatima, kuna wajane, kuna walemavu, kuna wazee wasiojiweza, kuna watu mafukara, haiwafai. Watu wenye navyo ndio wanaofaa. Mtu akaa nyumba alipa shilingi 400, yeye amflati kama 4 za alipisha watu 25,000 25,000. Wanaelewa?
Naam.
Mtu ana watoto wengine wako nje ughaibuni, wamletea mapesa kweli, yeye akaa nyumba shilingi 25 kwa mwaka ardhi yake, na ajenga yeye majumba akodisha watu, lakini anka kwenye nyumba ya wakfu. Hana moyo wa kusema hapa patafuteni mtu ambaye hana uwezo, mwateni akae hapa. Mimi alhamdulillah, Mungu ashaninyoshea mambo yangu, wanangu wanitosha au wajukuu zangu. Sasa sisi twakosa uadilifu kiasi hicho, na ndio inabidi watu kama sisi tuseme, kwa sababu haya ni mambo ambayo yaweza kutuletea ghadhabu za Mwenyezi Mungu tukaumia sote, si wahusika tu.
Vyema, jambo moja ambalo jana Ali Bamkele akiligusia kwamba inakuwaje hivi ya kwamba akionekana bila shaka kushindwa kujizuia, akitaja kwamba imfika mahali ya kwamba wao wadai mali ambao wajua ni yao, lakini wakfu wasema ni mali yao na wako na ithibati. Wa inakuwaje? Kwani havana rekodi ambazo zipo kuonesha kwamba mali hii ni haki ya Bamkele?
Mahali pamoja amenifurahisha ni wakati alipokueleza kuwa ingawa wasema hii si yetu, lakini hii ni yetu. Sasa wanaposema Bamkele wana ushahidi, hapa mlipoturudishia hii mkasema ni yetu, mlithibitisha vipi kama sisi sio Bamkele? Kama sisi si Bamkele, mbona hii moja mnturudishia? Basi kuna na barua ambazo ni nzito sana, kwa sababu kuna wakati alafu waliona wawalipe kiasi fulani, na wale kuna mtu ambaye kidogo si mtu wa kutezea katika family akaonyesha mbona mwatulipa au mwataka kutunyamazisha. Si tumeanza na Bamkele, ngoja na Mwijabu. Kuna wengine wako Sweden huko wakali kama sasa hivi wakituona kama hivi huwa watamani kupiga simu ili azungumze yeye mwenyewe moja kwa moja, au na pia wale watu wazima wake huku wachelewa.
Unaelewa?
Naam.
Kuna wasomi katika Bamkele ambao lao waja wakakueleza wana ardhi zao sasa hivi zinjaa maskwata na wankwama hata kutoka hapa. Babu yangu alizikwa hapa na mtu ana title deed ya kutoka, hata babu mwenyewe hajaja town hapa.
Asante Fatuma Mary, asante sana. Marceline, shukran. Jafar M Jafar, asante sana. Prince J, shukran vile vile. Kina Muhammad Amin, asante sana. Omar Muhammad, shukran. Ni kati ya wale bila shaka ambao wako pamoja nasi katika kipindi, licha kwamba ngavu zilikuwa zinatuletea shida inapokuja katika bila shaka mtandao, lakini baadhi ya jumbe zenu nitakuwa naziangazia. Asante sana Marceline anasema shukran, sasa tunawapata vizuri sana. Nafikiri kwamba mafundi wetu wa mitambo wameweza kulifanyia kazi na kwa hivi sasa bila shaka tunapatikana vizuri. Nitakuwa naangazia bila shaka comment zenu katika muda si mrefu. Naam, star.
Mimi sina la ziada, mimi sasa nakusikiza wewe profesa.
Bila shaka nafikiri kwamba kama hakuna la ziada tufunge kipindi twenzetu kwa leo, itakuwa imetosha bila shaka kwa namna ambavyo wewe mwenyewe utaona ni vizuri, na maanake nataka kuamini ya kwamba mengi ambayo tumeyazungumzia yalikuwa na mafungamano na yale ambayo jana tulizungumza na Ali Bamkele. Nafikiri ya kwamba ni kati na ulifanya vizuri sana bila shaka kunitafutia yule bwana, kwa sababu jana watu waliona peupe kwamba yale mambo ambayo unapoyazungumzia hapa ni kweli na wahusika wakajileta wenyewe, na nafikiri ya kwamba kama ulivyotupatia ahadi ya kwamba kwenda mbele tutakuwa tunawashirikisha katika kipindi kama hiki.
Muhimu sana kwa sababu hata wenyewe wafuatilie hichi kipindi, wenyewe wenye nyakfu wafuatilie hichi kipindi. Na kama leo nimekugusia kwamba msikiti uko na hivi msikiti, tutakuja tutaingia ndani, unaelewa?
Naam.
Kuna barua baina ya wenyeji wenye nyakfu na Waqf Commission, nyaraka kama zile ramani. Na ukumbuke tumeahidi tutazungumza kuhusu uwanda wa Makadara, hatujagusa.
Ndio, kweli.
Tutakuonesha pale, utaona ile watu wanavyogeuza nambari za uwanja. Tutaona ramani original ya Makadara ambayo kuna kipande mbele ya Temple ya Baniani ilikuwa nakwambia ni kiwanja cha practice cha timu ya Sunrise ya Kuze. Sasa hivi yule anauziwa hatujajua na nani, nyuma ya Mbaruku ankuja paka kwenye pavement, ilikuwa haiko vile, palikuwa na uwanja pale, sawa, baina Mbaruku na Temple ya Baniani. Tutaangalia upande wa Tarbushi huku kulikuwaje, tutaangalia upande wa msikiti wa Bulushi ilikuwaje, na Makadara ilikuwa pana kiasi gani. Tuje tuulize ilikuwaje ikagawanywa ikawa sasa Makadara nkile kiwanja tu, huku kwenye parking kuna kuoshwa magari, si Makadara tena. Nani wahusika? Umeelewa?
Sawa sawa.
Nani wahusika? Je, sasa hivi kile kiwanja kimpawa nani? Kimpawa ni chake au ni trustee au ni nini? Alafu je, alipawa Makadara tu au kuna chengine pia wampawa? Sasa mambo haya, wewe mtizamaji wangu, kama wewe ni mzee, ni mama, ndugu, mwanangu, tena uwe Muislamu au si Muislamu, ili kutuelewa vizuri zaidi, kipindi hichi kisikupite. Ndio nikakwambia tembelea aidha Alshifa Online TV. Alshifa ni AL alafu hata nafasi alafu SHIFAA. Ukitia Alshifa utaona yaja Alshifa, kuna moja ina FA moja tu. Alshifa SHIFAA alafu wacha nafasi Online TV. Au tembelee ukurasa wangu wa YouTube Stambuli wa Sheikh, andika SH alafu dot Abdillahi Nassir, Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Sasa pale ukifika wewe jisajili, like, alafu we share na wenzako ili waweze kupata manufaa ya haya yanayojadiliwa. Tafadhali usikose kufanya hivyo, kwa sababu huwa wanyima wengi, na kama nilivyokuwa namkumbusha Jonathan kuwa usichanganye haki na batil na usijue haki ukaificha. Sasa wewe ikiwa hufanyi hivyo, hujisajili, hulike na hushare, Wewe wajua haki na waificha. Na bila shaka twajua sisi kwamba katika kuzungumza mambo haya sisi sio tujuao kila kitu, wako watu pengine wajua kuliko sisi, na nafikiri Alshifa Online TV inakukaribisha, haiwezi kukunyima fursa ya wewe pia kujieleza.
Kabisa.
Pengine ulikuwa ni commissioner wa tume watoka Attorney General's Office au ni Attorney General mwenyewe, Provincial Commissioner au Regional Coordinator, aweza kuja akajieleza hapa kwenye kipindi. Uko huru aidha kuunga yaliyosemwa kama ni kweli, au aweza kuja ukapinga tu, ndo na ushahidi wako, kwa sababu sisi hapa hatuzungumzi kitu kama hakina ushahidi. Kipindi hichi, pengine vipindi vingine ukija waweza kuja ukasema oh, babu yangu aliniambia. Kipindi hichi ukisema kitu utoe nyaraka zako, alafu na sisi tukuoneshe zetu, na anayetutizama akatushauri baina ya nyaraka hizi za kweli ni zipi. Sasa katika kuzungumza, kwa sababu ni binadamu na hatukukamilika, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu, tunaweza kuwa tumesema kitu kimekuudhi. La, tunasema kwa mujibu ambao Mwenyezi Mungu ametujalia kuelewa, na tunajikita kwenye ithibati, kwenye ushahidi wa tunayosema. Lakini kama binadamu na wewe kama limekuudhi, utusamehe. Sisi ni wanadamu kama wewe, sisi si mitume, si malaika. Tuombeane Mungu ili atujalie tena uhai, afya na fursa, tukutane tena siku nyingine. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo, kuna Kennedy Baraka upande ule wa kamera, kuna Joram pale, alafu kule kwengine kuna Bragen Maina. Hawa ndio wanaofanya hichi kipindi kikafanikiwa kama hivi na wewe kikakufikia. Lakini shukrani za dhati kwa niaba ya wote pamoja na huyu profesa wangu Jonathan Mwanzia, ni kwako wewe ambaye umekaa mahali unatuangalia, umeacha shughuli zako. Si mchezo jambo hilo, na kwa hilo Mungu akubariki, akujaze. Lakini na wewe utuombee Mungu atuweke salama, na kesho ni siku. Kuwa na jioni njema na usiku mtulivu. Kesho insha Allah tukijaliwa uhai tutakutana tena. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam. Asante, shukran. Star Karisa Mombasa anasema na wafuatilia nikiwa Nairobi Aga Khan. Ahmed Alamin Muhsin, asante sana, anasema nafikiria kwamba alikuwa akisema alikuwa tupate vizuri, lakini hivi sasa nafikiria kwamba tumepatikana vizuri. Asante sana Ahmed Alamin Muhsin. Kuna Marcelina alikuwa ametangulia kutaja na kuwa mkuu akisema salamu alaikum studio, akisema kwamba anapongeza kipindi na yuko Malindi.
Wa alaikum salam. Shukran.
Muhammad Amin akiamkua akisema salamu alaikum, asema mada nzito, Mola atupe taufiki insha Allah.
Wa alaikum salam. Amin.
Naona wanasiasa wameliingilia ili suala bila shaka. Muhammad Amin huyu.
Shukran.
Fatuma Mary asema ujambo hapo studio, ndugu Mwanzia na Stana wapata vyema. Yuko Migadini huyu.
Ndio.
Asante sana, mtaani kabisa kule. Ahmed Alamin wa Hussein nafikiria kwamba alikuwa ameamkua hapo awali. Maro Kadri Bakshi akiamkua vile vile akisema asalamu alaikum, shukran sana.
Wa alaikum.
Kwa hivyo ni kati tu ya wale ambao bila shaka wameweza kufuatilizia kipindi. Likes zenu nataka kuangalia ni mtambue nani hapa moja kwa moja. Kuna alright, sawa, nafikiri moja kwa moja kwa sababu ya wakati nitakomea hapo, lakini sisi kama alivyotaja mzee wetu ni kwamba tuwasema asante sana, shukran za dhati bila shaka kwa wote waliofanikisha kipindi kama hiki. Nafikiria kwamba mzee wangu Stambuli ashawatambua, amewataja kwa majina. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia, basi hadi kesho insha Allah. Kwaheri kwa sasa, wakati mwema.